Kimilili.
We are here once again
Tuko hapa. Hawa ni wanafunzi
from the University of Eldoret.
Kutokea chuo kikuu cha Eldoret.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
In conjunction with the Oasis of Glory Church Kimilili.
Tukiunganika na kanisa la Chemichemi la Utukufu Kimilili.
And we are here for one agenda.
Na tuko hapa kwa ajili ya nia moja.
We are here for one mission.
Tuko hapa kwa ajili ya huduma moja.
For you.
Kwa ajili yako, kwako wewe, kwako wewe, kwako wewe.
For you. For you. For you. Watu wa Kimilili.
The people of Kimilili.
Watu wa Kimilili.
The people of Kimilili.
Hatujaleta hapa dini.
We have not brought here doctrine.
We have brought here Jesus Christ.
Tumeleta hapa Yesu Kristo.
We have brought to you the good news.
Tumewaletea ujumbe mpya.
We have brought to you the good news.
Tumewaletea ujumbe ulio mwema, ujumbe mzuri, ujumbe mzuri.
The good news. The good news. Today is your day.
Siku ya leo ni siku ya leo.
Wherever you are, we ask you to join us tonight, even as we listen from the Lord.
Popote ulipo, tunakuuliza ukapate kuunganika nasi jioni hii, hivyo kama tunavyosikia kutoka kwa Mungu, popote ulipo, kutokea mashariki, magharibi, kutokea kaskazini, kutokea kusini, tunakaribisha, tunakaribisha, tunakukaribisha, tunakukaribisha
From wherever you are, from the east, from the west, from the north, from the south, we welcome you. We welcome you. We welcome you. We welcome you to see this Jesus.
ukapate kumuona huyu Yesu, umuone huyu Yesu, upate kumuona huyu Yesu.
To see this Jesus. To see this Jesus. Let us believe as we pray.
Wacha tuamini tunapoenda kuomba.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunalisifu jina lako jioni ya leo. Asante Mfalme kwa kutuwezesha kukuwa mahali hapa jioni ya leo, na wakati na majira kama haya Mfalme, ambayo Bwana unasema kitabu cha Tito 2:11 hadi 12 kwamba Mfalme umefunua neema yako juu ya Kimilili. Bwana, tunasema ni asante e Bwana kwa kutusudia Mfalme sisi tukaweze kukanyaga mahali hapa jioni ya leo. Mfalme, unasema kwamba ujio wa neno lako Mfalme inaleta nuru e Bwana na hata ufahamu kwa urahisi. Tunapenda Mfalme kusikiza toka kwako, tunaomba Mfalme pekee kwamba Mfalme utakutana na kila hitaji la moyo wetu Mfalme, kupitia neno lako Bwana. Tunasema ni asante, wacha ukaweze kuinuliwa, maana unasema kitabu cha Yohana 12:32 kwamba wakati jina langu litainuliwa, basi nitaweza kuwaleta watu kwangu. Tunaomba Mfalme ukadhihirishe utukufu wako mahali hapa jioni ya leo. Tunakusifu na tunakuhimidi kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Kimilili,
Kimilili, tumekuja tena.
we are back again. We are back again.
Tumekuja tena.
We were here the year 2024.
Tulikuwepo hapa mwaka wa 2024
And we felt convicted in our hearts
na tukapata kushawishika mioyoni mwetu ya kwamba haijatosha,
that it was still not enough. And we felt in our hearts and we were convinced in our hearts that it was not enough for you Kimilili, for you brother, for you sister in the land of Kimilili.
na tukasikia mioyoni mwetu na tukapata kushawishika mioyoni mwetu ya kwamba haikutoshea kwa ajili yenu Kimilili, kwa nyinyi ndugu zetu, kwa wewe dada yangu katika mji wa Kimilili.
And again we are back.
Na tena tumerudi, na siku ya leo ni siku yetu ya tano kati ya saba.
And today is our day 5 out of 7. We will be here today.
Tuko hapa leo, tunaweza kuwa hapa kesho, hata pia tunaweza kuwa hapa kesho kutwa, na hata pia siku nyingine utaweza kosa kutupata.
We might be here tomorrow. We might be there the other day. The other day you will not find us. So people of Kimilili, no one knows again when we'll come back.
Sasa kwa hivyo watu wa Kimilili, hawezi jua tena siku ipi tutarejea.
So wherever you are, this is your Kairos time.
Popote ulipo, ni wakati wako, ni wakati wako mwafaka,
This is your Kairos season. This is your opportune time to encounter Jesus.
ni wakati mwafaka kwako upate kukutana na huyu Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Let me read the word of God.
Niruhusu nisome tu neno la Mungu.
Someone can help me read from the book of John,
Tunaweza tusaidia tu kusoma katika kitabu cha Yohana,
John chapter 1,
Yohana mlango wa kwanza
from verse 43
Tokea mlango mstari wake wa 43 hadi 46
to 46. In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Yohana Mtakatifu 1 43
43
hadi 46.
to 46.
I will read. The Bible says, Nazareth,
Nazareti,
exclaimed Nathanael,
mkapate kumtoa Nathaniel.
can anything good come from there?
Je, kitu chema chaweza toka pale?
From 43. 43 to 46.
The Bible says, the next day Jesus decided to go to Galilee.
Biblia inasema siku iliyofuata Yesu akaamua kwenda Galilaya.
He found Philip and said to him,
Akapatana na Filipo na akamwambia, kuja, kuwa mwanafunzi wangu.
come, be my disciple. Philip was from Bethsaida,
Filipo alikuwa anatokea Bethsaida.
Andrew and Peter's hometown.
Andrea na Petero walikuwa wanatokea
Hometown.
katika mji wao wa nyumbani.
Philip went off to look for Nathanael and told him,
Filipo akatoka kwenda kumtafuta Nathanieli na akamwambia,
we have found the very person Moses and the prophets wrote about.
tumempata mtu yule mwenyewe ambaye Musa na manabii walituambia.
His name is Jesus, the son of Joseph from Nazareth.
Jina lake ni Yesu, mwana wa Yosefu kutokea Nazareti.
Nazareth, exclaimed Nathanael.
Nazareti, ukapate kumshangilia Nathanieli.
Can anything good come from there?
Kunaweza kitu chema kutokea pale?
Just come and see for yourself.
Hebu kuja uone kwa macho yako mwenyewe.
Amen.
Philip said.
Filipo akasema.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
One day, Jesus Christ was walking around with one of his first disciples.
Siku moja Yesu Kristo alikuwa anatembea na mmoja wa wanafunzi wake wa kwanza, na mmoja wao jina lake lilikuwa ni Filipo.
And one of them was called Philip. And one day, as they were walking around, and one day, as they were walking around, Philip met his friend
Na siku moja walipokuwa wakitembea, na siku moja walikuwa wakitembea, Filipo akakutana na rafiki yake aliyeitwa Nathanieli.
who was called Nathaniel. And Philip told his friend Nathaniel,
Na Filipo akamwambia rafiki yake Nathanieli, Nathanieli, kuja ukaone,
Nathaniel, look here. We have brought to you that man that was written by Moses.
tumewaletea yule mwanaume aliyeandikwa na Musa.
We have brought to you that man that was written in the books of law.
Tumewaletea yule mwanamume aliyeandikwa katika vitabu vya sheria.
Philip told Nathaniel, come on, come, come on, come.
Filipo akamwambia Nathanieli, kuja, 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 nisogelee.
People of Kimilili, this was Philip.
Watu wa Kimilili, huyu alikuwa Filipo, na akamwambia Nathanieli, tumekuja na mwanamume aliyeandikwa
And he told Nathaniel, we have come with a man that was written in the He is called Jesus Christ of Nazareth.
anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti.
Jesus Christ of Nazareth.
Yesu Kristo wa Nazareti.
This young man we have come with is called Jesus, and he comes from Nazareth, the son of Joseph.
Huyu mwanamume tumekuja naye anaitwa Yesu, anatoka Nazareti, mwana wa Yosefu.
And Nathaniel was astonished.
Na Nathanieli akashangaa.
And Nathaniel was astonished.
Nathanieli akashangaa na akauliza Filipo, je, umerukwa na akili zako?
And he asked Philip, are you out of your mind? He asked Philip, are you crazy?
Akamuuliza Filipo, je, umechanganyikiwa?
He asked Philip, are you mad?
Akamuuliza Filipo, je, wewe ni mwenda wazimu?
He asked Philip, are you listening to yourself?
Akamuuliza Filipo, je, unajisikiza?
What do you mean?
Ni unasema nini wewe?
What do you mean?
Unamaanisha nini?
At Nazareth.
Nazareti, Nazareti.
At Nazareth. Oh, Philip.
Oh Filipo, oh Filipo, oh Filipo, oh Filipo.
Oh, Philip. Oh, Philip. Oh, Philip. Are you okay with your mind?
Je, uko sawa na mawazo yako?
Can anything good?
Je, kitu chema chaweza?
Can anything good come out of Nazareth?
Je, chaweza kitu chema kutokea Nazareti?
Can anything good come out of Nazareth?
Je, kuna kitu chema kutokea Nazareti?
Can anything good come out of Nazareth?
Je, kuna kitu chema chaweza tokea Nazareti?
We are used to know that in Nazareth there are only drunken people that come from Nazareth.
Tumezoea kujua kwa kwamba Nazareti kulikuwa na watu walevi wanaotoka Nazareti.
There are only mad people that come from Nazareth.
Kuna watu wendawazimu tu wanaotokea Nazareti.
There are only crazy people that come from Nazareth.
Kuna watu wenda wazimu tu ambao wanatokea Nazareti.
Oh, Philip, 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 are you crazy?
Hey! Filipo, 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 umechanganyikiwa?
We are used to know.
Tumezoea
We are used to know of bad news, of bad news from Nazareth.
kwamba oh, ni mawazo mabaya tu kutoka Nazareti.
What do you mean that this person that Moses wrote in the law, that the prophets talk about, is coming out of Nazareth?
Unamaanisha nini ya kwamba mtu huyu ambaye Musa aliandika kwa sheria, ambaye manabii walimuongelea, anatokea Nazareti?
Oh, Nazareth, Nazareth.
Oh, Nazareti, Nazareti, hakuna kitu chema, hakuna kitu chema, hakuna kitu chema kimewahi tokea Nazareti.
Nothing good. Nothing good. Nothing good has ever come out of Nazareth. But now there is a man.
Lakini sasa kuna mwanamme, kuna mwanamme, kuna mwanamme, kuna jana dume, kuna jana dume.
There is a man. There is a man. There is a man. There is a man. People had an idea.
Hakuna alikuwa na mawazo yoyote, hakuna aliyekuwa na mchongo.
People had an idea. Watu walikuwa na mawazo ya kwamba in Kimilili they are only mad people.
Watu walikuwa na mawazo oh, katika Kimilili kuna watu wenda wazimu tu.
In Kimilili they are only crazy people.
Kimilili hapa kuna watu wenda wazimu tu, ya kwamba Kimilili haijawahi inua mtu mwenye nguvu.
Kimilili has never raised saviors. Kimilili has never raised great people.
Kimilili haijawahi inua watu wenye thamani.
Just like Nazareth.
Oh Nazareti, oh Nazareti.
Just like Nazareth. But he's saying something good, something good, something good can still come out of Nazareth.
Lakini akasema kitu chema, kitu chema, kitu chema kinaweza tokea.
Something good, something good can still come out of Nazareth.
Kitu chema, kitu chema bado kinaweza kutokea nje ya Nazareti.
Kimilili, Kimilili, something good, something good, something good can still come out of you.
O Kimilili, kitu chema, kitu chema, kitu chema bado kinaweza tokea, kinaweza tokea ndani yenu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You are listening to me.
Unatusikiliza?
Something has never, something good has never come out of your family.
Kitu chema hakijawahi, kitu chema hakijawahi tokea katika familia yako.
Nothing good.
Hakuna kitu chema, hakuna kitu chema.
Nothing good. People are used to a bad report about your family.
Watu wamezoea kwa ujumbe mbaya kuhusiana na familia yako, ya kwamba jina familia yako likitajwa wanajua tu ni mabaya yanatokea.
When your family's name is mentioned, they only talk about bad things. Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Wakisikia mtu ameiba pale Kimilili, they will say huyu lazima ametoka kwa Wanyonyi, huyu lazima ni mtoto wa Wepukhulu.
Oh my God. Oh. Ay, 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 ay. Oh my God. Oh.
But the Bible is saying something good, something good, something good, something good can still come out of Nazareth.
Biblia inasema kitu chema, kitu chema, kitu chema, kitu chema bado kinaweza kutokea kwako Nazareti.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Something good.
Kitu chema, kitu chema, kitu chema, kitu chema.
Something good. Something good. Something good. Kimilili.
O Kimilili, Kimilili, kitu chema, kitu chema, kitu chema bado kinaweza kuzaliwa ndani yako.
Kimilili. Something good. Something good. Something good can still be born out of you. Something good can still come out of you.
Kitu chema bado chaweza tokea ndani mwako.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
There is still hope.
Bado kuna tumaini, bado kuna tumaini, bado tumaini lipo, bado tumaini lipo, bado si mwisho.
There is still hope. There is still hope. There is still hope. It is not the end. It is not the end of you.
Hatujafika tamati, bado tamati lako halijafika,
It is not the end of you. It is not the end of your business.
bado mwisho wa biashara yako haijafika, bado sio mwisho, bado mwisho haujafika, bado mwisho haujafika.
It is not the end. It is not the end. It is not the end. The Bible is saying that something good must come out of you again.
Biblia inasema ya kwamba kitu chema lazima kitokee ndani yako tena.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Who told you?
Nani aliyekuambia?
Who told you Kimilili?
Nani aliyekuambia Kimilili?
Who told you Kamusinga Highway Center that these shops will be closed forever?
Ni nani aliyekuambia Kamusinga ya kwamba kutafungwa hapa milele?
Who told you?
Ni nani aliyekuambia?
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 The Bible says something good, something good
Biblia inasema kitu chema, kitu chema
will still come out of you.
lazima kitatokea ndani mwako.
Will still come out of you.
Bado kitatokea ndani mwako.
Will still come out of you.
Bado kitatokea ndani mwako.
Will still come out of you.
Bado kitatokea ndani mwako.
Will still come out of you.
Bado kitatokea ndani mwako.
The love of God is so good.
Upendo wa Yesu ni mwema zaidi.
The love of God is so great.
Upendo wa Mungu ni mkuu sana.
The love of God is so great that He desires that all men, that all men, that all men, that all men should be saved.
Upendo wa Mungu ni mkuu sana, ya kwamba anatamani ya kwamba watu wote, ya kwamba watu wote, ya kwamba watu wote, ya kwamba watu wote wapate kuokolewa.
Hallelujah.
Amen.
Kimilili, something good, something good can still come out of you.
Kimilili, kitu chema, kitu chema bado chaweza tokea ndani mwako.
You only need this man Jesus.
Unamhitaji tu huyu mwanamume Yesu.
You only need this man Jesus.
Unamhitaji tu huyu mwanamume Yesu.
Jesus Christ of Nazareth.
Yesu Kristo wa Nazareti.
Jesus Christ of Nazareth.
Yesu Kristo wa Nazareti.
You only need Jesus.
Unamhitaji tu Yesu.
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 Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kimilili.
Kimilili,
God loves you so much.
Bwana anawapenda sana.
God loves you so much.
Mungu anawapenda sana.
God loves you so much.
Mungu anawapenda sana.
God loves you so much.
Mungu anawapenda sana.
And he says in Jeremiah chapter 29 and verses 11, for I know, for I know, for I know the good plans I have for you, plans to prosper you, plans to make you well, plans not of bad, plans not of futility, plan not to destroy you, plan not to fail you.
Na anasema katika kitabu cha Yeremia, kitabu cha 29 mstari wa 11, ya kwamba ninakujua, ya kwamba nalikujua, ya kwamba ninajua ile mipango miema niliyo nayo kwako, mipango ya kuimarisha, mipango ya kukuinua, mipango si ambayo si ya kukuangamiza, mipango isiyo ya kukuangamiza, mipango isiyo ya kukuangusha.
God loves you and He has a better plan for you.
Bwana anawapenda na ako na mpango mwema kwenu, ako na mpango mwema kwenu.
God has a better plan for you. God has a better plan for you.
Mungu ana mpango mwema kwenu.
God has a better plan for you.
Mungu ana mpango mwema kwenu.
He just needs you to make a decision.
Anahitaji tu ufanye amuzi.
He just needs you to make a decision.
Anahitaji tu ufanye uamuzi.
He just needs you to come to your senses and make that decision.
Anakuhitaji upate kujirejelea kwenye fahamu zako na upate kufanya uamuzi huo.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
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 The Bible says in the book of John, chapter 14, verses 6, the Bible says that Jesus Christ is the way, is the truth, is the life.
Biblia inasema kitabu cha Yohana mlango wa 14 mstari wa 6, Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo ndiye njia ya ukweli na ndiye uzima.
The Bible says that no one, no one can go to the Father except through Jesus, except through Jesus, except through Jesus.
Biblia inasema ya kwamba hakuna yeyote yule, hawaye yeyote yule anaweza kumfikia Baba yangu pasipo kupitia kwangu, ila kwangu tu, ila kupitia Yesu.
Kimilili, Kimilili, Jesus Christ of Nazareth is the only way, is the only truth, is the only life to the Father.
O Kimilili, Yesu Kristo wa Nazareti ndiye njia tu pekee, ndiye njia ya ukweli, ndiye njia ya kufikia Baba.
When He comes to you, He gives you life.
Akikujia anakupea uzima, akikujia anakupatia, akikujia anakupatia mtazamo mwema, akikujia, akikujia anakupea tumaini tena, akikujia anakuanzishia maisha mapya ndani mwako.
When He comes to your life, He gives you a better plan. When He comes to your life, He gives you a better purpose. When He comes to you, when He comes to you, He gives you hope again. When He comes to you, He begins a new life in you. Kimilili, Kimilili, Jesus Christ, Jesus Christ is the only way, is the only truth, is the only life.
Kimilili, Kimilili, Yesu Kristo, Yesu Kristo ndiye njia tu pekee, ndiye njia tu pekee ya ukweli, ndiye uzima tu pekee.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kimilili, do not be deceived.
Kimilili, usidanganyike.
Do not be deceived that there is any other way.
Usidanganyike ya kwamba kuna njia yoyote ile.
Let no one lie to you that there is any other way.
Wacha yeyote ile asikudanganye ya kwamba kuna njia nyingine.
Kimilili, Kimilili, Kimilili.
Kimilili, Kimilili, Kimilili.
There is only one way.
Kuna njia moja tu.
There is only one way.
Kuna njia moja tu.
There is only one way.
Kuna njia moja tu.
There is only one way.
Kuna njia moja tu.
That way is Jesus.
Hiyo njia ni Yesu Kristo.
That way is Jesus.
Hiyo njia ni Yesu Kristo.
That way is Jesus.
Hiyo njia ni Yesu.
Kimilili.
Kimilili, hiyo njia ni Yesu.
That way is Jesus. That bridge is Jesus.
Hiyo daraja ni Yesu.
That connection is Jesus.
Huo kuunganika ni Yesu.
Let no one lie to you.
Mtu asikudanganye.
Let no one lie to you.
Yeyote yule asikudanganye.
Let no one lie to you.
Yeyote yule asikudanganye.
Let no one lie to you.
Wacha yeyote yule asikudanganye that your padri ya kwamba ndiye njia.
Ya kwamba padri wako is the way. Let no one lie to you that your bishop is the way.
Mtu asikudanganye ya kwamba askofu wako ndiye njia.
Let no one lie to you that going to church is the way.
Wacha mtu asikudanganye ya kwamba kwenda kanisani ndiye njia.
Let no one deceive to you.
Wacha mtu asikudanganye.
Let no one deceive to you.
Wacha mtu asikudanganye.
Those are hypocrites.
Hao ni wanafiki tu.
There is only one way.
Kuna njia moja tu.
There is only one better plan.
Kuna njia moja tu.
There is only one way.
Njia ni moja.
There is only one bridge.
Njia ni moja.
There is only one connection between us and the Father.
Kuna kuunganikwa kumoja tu kutoka kwa Baba.
That way is Jesus.
Hiyo njia ni Yesu Kristo.
That way is Jesus.
Hiyo njia ni Yesu Kristo.
That way is Jesus.
Hiyo njia ni Yesu.
That way is Jesus.
Hiyo njia ni Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
That way is Jesus.
Hiyo njia ni Yesu.
That way is Jesus.
Njia hiyo ni Yesu.
That way is Jesus.
Njia hiyo ni Yesu.
You still want something good to come out of you.
Bado unahitaji kitu chema kutoke kwako?
You still want something good to come out of you.
Je, unahitaji kitu chema kitoke ndani mwako?
There is only one way.
Kuna njia moja tu.
There is only one way.
Kuna njia moja tu.
There is only one way.
Kuna njia moja tu.
And that way is Jesus.
Na hiyo njia ni Yesu Kristo.
And that way is Jesus.
Na hiyo njia ni Yesu Kristo.
Hallelujah.
Amen.
Kimilili.
Kimilili, Kimilili,
Kimilili. There is a better plan for you.
kuna mpango mwema juu yako.
There is a better plan for you.
Kuna mpango mwema kwa ajili yako.
A plan that comes once and for all.
Mpango unaokuja tu mara moja.
A plan that comes once and for all.
Ni mpango wa kipekee unaokuja tu mara moja.
It is only through Jesus.
Na ni kupitia kwa Yesu pekee.
It is only through Jesus.
Ni kupitia tu kwa Yesu.
It is only through Jesus, the Son of God, the Son of God, the Son of God, the Son of God, the mediator between God and man.
Ni kupitia tu kwa Yesu. Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu anayetuunganisha.
The Bible says in the book of 1 Timothy that therefore there is only one God.
Biblia inasema katika kitabu cha Timotheo wa kwanza ya kwamba kuna Mungu mmoja tu.
There is only one God.
Kuna Mungu mmoja tu.
There is only one God.
Kuna Mungu mmoja tu.
People of Kimilili, whether you like it or don't, there is only one God.
Watu wa Kimilili, ukupende usipende ama usipende, Mungu ni mmoja tu.
There is only one God, the creator of the earth and the universe.
Mungu ni mmoja tu, muumbaji wa dunia na mbingu.
The Bible continues and it says, and therefore, because there is only one God,
Biblia inasema na kwamba vile kulivyo na Mungu mmoja,
there is therefore only one mediator
kuna ule pia anayetuunganisha mmoja, ya kwamba katikati ya Mungu na wanadamu, ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ni Yesu Kristo.
between God and man, who is Jesus Christ. Who is Jesus Christ? Who is Jesus Christ? Who is Jesus Christ? He is our only mediator.
Yeye ndiye kiunganisho chetu pekee.
Jesus Christ.
Oh my God.
Jesus Christ.
Yesu Kristo,
Jesus Christ.
Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo.
Jesus Christ. Jesus Christ. There is still hope for you.
Bado kuna tumaini kwako.
There is still hope for Nazareth.
Tumaini lipo bado.
There is still hope for Nazareth.
Tumaini lipo bado kwa Nazareti.
There is still hope for Nazareth.
Nazareti bado kuna tumaini.
There is still hope for Kimilili.
Kimilili bado kuna tumaini.
There is still hope for Kimilili.
Kimilili bado tumaini lipo.
There is still hope for your family.
Oh, bado kuna tumaini kwa familia yako.
There is still hope for your business.
Bado biashara yako ina tumaini.
There is still hope for your children.
Bado kuna tumaini juu ya watoto wako.
There is still hope.
Bado kuna tumaini, bado tumaini lipo, bado tumaini lipo, bado tumaini lipo, bado tumaini lipo.
There is still hope. There is still hope. There is still hope. There is still hope. Something good.
Kitu chema, kitu chema bado chaweza toka ndani ya Nazareti.
Something good can still come out of Nazareth. Something good can still come out of your life.
Kitu chema bado chaweza tokea ndani ya maisha yako.
Something good can still come out of you.
Bado kitu chema chaweza tokea.
There is still hope for you.
Bado tumaini lipo juu yako,
A bigger hope for you.
bado tumaini lipo,
A bigger hope for you.
tumaini kubwa sana kwako, ni tumaini kuu sana kwako, tumaini kubwa sana kwako, kupitia kwa Yesu, kupitia kwa Yesu, kupitia kwa Yesu, kupitia kwa Yesu, kupitia kwa Yesu.
A bigger hope for you. A bigger hope for you. Through Jesus. Through Jesus. Through Jesus. Through Jesus. Through Jesus. Kimilili.
Kimilili ni Yesu pekee.
It is only Jesus. Ni Yesu yengene.
Yoi, ni Yesu tu pekee.
Ni Yesu yengene. Hallelujah.
Amen.
Mtu asikudanganye.
Let no one deceive you.
Usidanganywe ya kwamba kuna njia nyingine.
Oh, that there is any other way.
There is no any other way to come out of that tunnel.
Hakuna njia kabisa ya kutoka katika shimo hilo.
There is no any other way to come out of that hopeless situation.
Hakuna njia nyingine kutoka katika hiyo hali ambayo si ya tumaini.
There is no any other way.
Hakuna njia nyingine, hakuna njia nyingine ya kuepea.
There is no any other escape route. The better plan is Jesus.
Yesu ndiye mpango mkuu.
The better plan is Jesus.
Mpango wa pekee ni Yesu.
The better plan is Jesus.
Mpango wa pekee ni Yesu.
The better version is Jesus.
Mpango wa kipekee ni Yesu.
And he deals with it.
Na anaitendea kazi.
When he comes to it, he deals with it once and for all.
Akikuja kwake anaitendea kazi mara moja tu, mara moja ya kipekee, mara moja kabisa.
Once and for all. Once and for all. Kimilili.
Kimilili ni Yesu tu pekee,
It is only Jesus. It is only Jesus.
ni Yesu tu pekee,
It is only Jesus.
ni Yesu tu pekee, ni Yesu tu pekee,
It is only Jesus. It is only Jesus.
ni Yesu pekee,
It is only Jesus.
ni Yesu pekee,
It is only Jesus.
ni Yesu tu pekee,
It is only Jesus.
ni Yesu peke yake.
How many times have you tried to come out of that situation
Ni mara ngapi umejaribu kutoka katika shida hiyo kutumia njia ya mkato?
through plan B? How many times have you tried to come out of that situation using plan B?
Ni njia ngapi umejaribu kutoka katika shida hiyo kutumia njia ya mkato?
And it has never been successful.
Na haijawahi kufaulu, haijawahi zaa matunda, haijawahi kuwa na fanaka.
It has never been successful. It has never been successful. However much you've been trying, things have become so worse.
Umejaribu mara mingi, mambo yanaendelea kuwa mabaya zaidi.
Are you not tired?
Haujachoka kwe?
Are you not tired?
Je, haujachoka?
Are you not tired with plan B?
Je, haujachoka na hiyo njia ya mkato?
Are you not tired with plan B?
Je, haujachoka na hiyo njia ya mkato?
Are you not tired with plan B?
Je, haujachoka na hiyo njia ya mkato?
Are you not tired with plan B?
Je, haujachoka na hiyo njia ya mkato?
We have brought to you the right plan.
Tumekuletea mpangilio mwema.
We have brought to you plan A, which is Jesus Christ.
Tumekuletea ile njia iliyo thabiti ambaye ni Yesu pekee.
You have tried so much,
Umejaribu sana
but
Yesu.
you can try Jesus.
Unaweza mjaribu Yesu.
You can try Jesus.
Unaweza mjaribu Yesu.
You can try Jesus.
Unaweza mjaribu Yesu.
You can try Jesus.
Jaribu Yesu.
You can try Jesus.
Jaribu Yesu.
You can try Jesus.
Jaribu Yesu.
The people of Kimilili, there is one man.
Watu wa Kimilili, kuna mwanaume huyu mmoja.
Oh, Kimilili.
Oh, watu wa Kimilili, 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 kuna mwanaume mmoja.
Kimilili, Kimilili. There is one man. Ni kama munisikii.
Oh my God.
Wacha nishuke sasa.
Oh my God.
Wacha nishuke sasa.
Oh my Father.
Watu wa Kimilili, kuna mwanaume.
The people of Kimilili, you have only one man.
Kuna mwanaume.
Tuna mwanamume.
Kuna mwanaume anaitwa Yesu.
Oh, anaitwa Yesu.
Anaitwa Yesu.
Yes.
Kuna mwanaume anaitwa Yesu.
You have a man. He's called Jesus.
Maandiko yanasema kwamba Yesu Kristo ndiye njia, ndiye ukweli na ndiye uzima.
The Bible says that Jesus Christ is the way, the truth, and the life.
Hakuna anayeweza mfikia Baba juu mbinguni isipokuwa kupitia Yesu Kristo.
There is no who can reach the Father. Oh my Father, only through. Oh, kupitia Yesu Kristo.
Wa Lili, jaribu Yesu.
Oh, try Jesus.
Watu
He is the The way.
Maana yeye ndiye njia.
Oh. He is the way.
Yeye ndiye njia.
Yeye. He is the way.
Yule mganga atakudanganya na atakusaidia.
Oh my God. He just deceive you. Oh.
Mwisho wake utaangamia.
At the end, you'll perish.
Mwisho wake familia yako itaangamia.
At the end, Oh. It will perish.
Atakudanganya, Atakula pesa zako, Atakula kila kitu.
He'll deceive you. He'll eat your money. He'll eat all of Oh.
Ah, watu wa Kimilili, usidanganywe wakati kuna Yesu.
The people of Kimilili. Usidanganyike. Oh. When there is Jesus.
Usidanganywe wakati kuna Yesu.
Oh. When the time When there is Jesus.
Usidanganywe wakati kuna mpango mkamilifu kupitia Yesu.
Don't be deceived. When there is Jesus. Oh.
Usidanganywe wakati kuna daraja ya kipekee ambayo ni Yesu Kristo.
Oh, my Father. Oh. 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 It is Jesus.
Usidanganywe,
Don't be deceived.
usidanganywe, usidanganywe, usidanganywe.
Don't be deceived. Don't be deceived. Don't be deceived.
Tulikuwa tunafanya door to door,
When we are doing our door to doors,
tukapata vikaratasi tumeandikwa kwa hizi posters.
A wishman.
Wacha nihubiri kwa Kiswahili kidogo.
Oh my God.
Ninajua watu wa Bukusu ni watu wangwana kabisa na ni watu wameelimika kabisa na wanasikia Kiswahili. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tumetembea tukaona kwa hizi posta kuna watu wameandika pale vijikaratasi, wanasema ya kwamba mimi ni mganga hatari, nimetoka kule Zanzibari. Anawadanganya kwamba njooni kwangu, ukikuja kwangu utapata mume, ukikuja kwangu utapata watoto, ukikuja kwangu utaongezewa nguvu za kiume, ukikuja kwangu utapata mali, ukikuja kwangu utapata nyumba kubwa. Jamani Kimilili, mbona udanganywe? Mbona udanganywe? Mbona udanganywe? Ati njoo kwangu biashara yako itapanuka. Watu wa Kimilili, Wabukusu, nyinyi ni watu mumeelimika, mbona udanganywe? Njia ya uzima, mbona wewe udanganywe? Kimilili, mbona ukubali kudanganywa? Mbona ukubali kudanganywa? Yule ambaye anakuambia njoo kwangu ili ukaweze kupata nyumba kubwa, yeye kwanza anaishi nyumba ya nyasi. Watu wa Kimilili, mbona udanganywe? Wewe ni mpumbavu aje? Mbona udanganywe wakati sisi tumekuletea njia, wakati sisi tumekuletea ukweli? Mbona udanganywe? Tumetoka Eldoret, wengine tumetoka Nairobi, tukakuletea njia ya kipekee. Mbona udanganywe? Mbona udanganywe? Mbona udanganywe? Mbona udanganywe? Mbona udanganywe? Kwanza yule ambaye anajiita mganga hatari kutoka Zanzibar, tulipopiga ile simu tukapata kumbe ni hao wanafunzi wa Chwele KMTC wanatafuta pesa za sapa. Haleluya! Usidanganywe, usidanganywe, usidanganywe. Ah, Kimilili tumewaleteni jawabu la kipekee ambayo ni Yesu, ambayo ni Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yesu Kristo, Jesus Christ, Jesus Christ, Jesus Christ of Nazareth.
Yesu Kristo. Yesu Kristo. Yesu Kristo Wa Nazareti.
Ah, the Bible says He is the only way, He is the only truth, He is the only life.
Biblia inasema yeye ndiye njia pekee, yeye ndiye njia pekee, yeye ndiye wa uzima.
Oh, you cannot convince me otherwise.
Hawezi ukanishawishi.
Oh, people of Kimilili, hauwezi ukanishawishi vinginevyo.
Watu wa Kimilili, Oh.
Ah, ninamjua Yesu.
Yes.
The Bible says in the book of First John, from verse 1 to 4, people of Kimilili, the things we are proclaiming to you, they are things we have heard with our ears, we have seen with our eyes, our hearts have touched them concerning the word of life.
Biblia inasema katika Ufunuo wa Yohana wa kwanza kutoka mlango wa kwanza, watu wa Kimilili, ya kwamba mambo tunayowatangazia ni mambo tu ambayo tumesikia masikio yetu, tumeona na macho yetu, mikono yetu imeshika kuhusiana na maneno la uzima.
People of Kimilili, people of Kimilili, people of Kimilili, there is a better plan.
Watu wa Kimilili, watu wa Kimilili, watu wa Kimilili, kuna mpango mwema, kuna mpango mwema.
There is a better plan. We are not speaking of a way that we have not seen.
Hatuongelei kwa njia ambayo hatujaona, yeye tumeiona.
Personally, me, I have seen that way. Mimi hapa nimeiona ile njia, nimeiona ile njia, nimeona ule ukweli, nimeuona ule uzima.
Oh my God, tumeiona. Oh yes, oh
Watu wa Kimilili, mimi sio mpumbavu.
yes, oh my God.
Wacha nikwambie Kimilili, mimi nimesoma na mimi ni mwalimu. Haleluya! Mimi nimeiona, nimeiona ile njia, nimeiona ile njia, nimeiona ile njia.
Amen, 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 amen.
Wengine wao wanashangaa, hawa vijana ni wapumbavu au vipi? Hawa vijana wamekosa kazi au vipi? Wacha nikwambie, when you see us walking here crazily, when you see us walking like we are mad people, we have seen the way, we have seen the truth, we have seen this life, through Jesus.
Ukituona tukitembea hivi, ukiona tukitembea kama wendawazimu, tumeona njia, tumeona ukweli, tumeona uzima kupitia kwa Yesu.
Kimilili, Kimilili, there is a better plan for you.
Kimilili, Kimilili, kuna mpango mwema kwako, kuna mpango mwema kwa ajili yako.
There is a better plan for you. Jesus is the way.
Yesu ndiye njia, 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 Yesu ndiye njia.
Jesus is the way. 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 There is no any other way apart from Jesus.
Hakuna njia ingine yoyote kando na Yesu.
I can boldly tell you.
Naweza kuambia kwa ujasiri, naweza kuambia kwa ujasiri, naweza kuambia bila tafadhali ya kwamba hatuko kinyume na dini yoyote.
I can boldly tell you. I can boldly tell you. And I am not against any religion. Nataka hii gari ipite ili kila mtu asikie mpaka huku.
Oh, ajelebeta.
I am not against any religion, but I can stand here in Kamusinga Highway Center and tell you Muhammad is not the way.
Hatuko kinyume na dini yoyote ile. Anaweza simama hapa kwa njia hii ya Kamusinga na kuambia Muhammad sio njia, Muhammad sio njia, Muhammad sio njia.
And tell you Muhammad is not the way. And tell you Muhammad is not the way. The way is Jesus.
Yesu ndiyo njia, Yesu ndiye njia, Yesu ndiye njia.
The way is Jesus. The way is Jesus. I can boldly stand here and I can tell you that your church, kanisa lako sio njia.
Naweza kuambia kwa ujasiri na nikuambie ya kwamba mtoto chechia, ya kwamba kanisa lako it is not a way.
Jesus is the way.
Yesu ndiye njia.
Nani alikudanganya bwana? Bwana, sisi tumesoma. Hata hivyo vitabu vya dini vyote tumesoma.
Yeah.
Hata mimi hapa nimesoma hiyo Quran. Ayayayayaya. Nimeisoma na nitakwambia kwa ujasiri ya kwamba Yesu ndiye njia, Yesu ndiye kweli na Yesu ndiye uzima.
Yeah. Hey. Hey. Ai.
Hauwezi mfikia Baba isipokuwa kupitia Yesu.
Eh.
Hauwezi pata upatanisho na Baba isipokuwa ndani ya Yesu. Hauwezi pokea uzima isipokuwa ndani ya Yesu. Kimilili munasikia? Woo! Oh, wengine ni mnasema, oh, we cannot subscribe ourselves
Hatuwezi jiunganisha
to the knowledge of the New Testament
katika haya maarifa ya Agano Jipya, kwa sababu Agano Jipya iliandikwa na mitume.
because the New Testament was written by the apostles. So you take maybe the Old Testament
Kwa hivyo maybe pengine unachukulia Agano la Kale kama njia
as a leeway to say that there is no Jesus.
kusema ya kwamba hakuna Yesu, kusema ya kwamba kwangu mimi naamini tu Mungu.
To say that, oh, for me I just believe in God. Mimi Mungu namjua Baba. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Tumekuja kuwahubiria kule door to door.
Oh my God.
Na unasema mimi najua tu Mungu. Mimi namjua Mungu Baba. Lakini huyu Yesu wenu mimi simutaki. Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Hallelujah, hallelujah. I can boldly stand here and tell you, when you read the book of Genesis 3:15, it is talking about Jesus.
Amen. Naweza kuambia kwa ujasiri, ukisoma kitabu cha Mwanzo 3:15 inaongelea Yesu Kristo.
When you read the book of Genesis 12, the story of Abraham and Isaac, it is talking about Jesus.
Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 12, kitabu cha ile hadithi ya Abrahamu na Isaka inamuongelea Yesu.
When you read the entire Exodus, it is talking about Jesus.
Ukisoma kitabu cha Kutoka chote inamwongelea tu Yesu.
Oh, the Lord is revealing Jesus.
Bwana Mungu anaweza kumfunua Yesu.
Oh, when you read the book of Isaiah, oh, chapter 12, it is talking about Jesus.
Kitabu cha Isaia mlango wa 12 inamwongelea tu Yesu.
When you read the book of Isaiah 53, it is talking about Jesus.
Soma kitabu cha Isaya 53 inamwongelea tu Yesu.
When you read the book of Micah, it is talking about Jesus.
Na ukisoma Mika inamwongelea Yesu.
When you read the book of Zechariah, it is revealing Jesus.
Ukisoma kitabu cha Zakaria kinamwongelea Yesu.
When you read the book of Haggai, it is talking about Jesus.
Na ukisoma Hagai pia kinamwongelea Yesu.
When you read the book of Zephaniah, it is talking about Jesus.
Ukisoma kitabu cha Zefania pia kinamwongelea Yesu.
When you read the book of Micah, it is talking about Jesus.
Ukisoma kitabu cha Mika kinamwongelea Yesu.
It is talking about Jesus.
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 Kinamzungumzia Yesu.
If you think I am lying, you can come here.
Ukidhania nadanganya, unaweza kuja hapa, tutasoma pamoja.
We will read the word together. Oh, even after all, after here we are going to the revival.
Oh, hata baada ya hapo tunaenda katika uvivio.
If you think I am lying, I will be here to answer you unapologetically that Jesus is the way, that Jesus is the truth, that Jesus is the life.
Ukidhania tunakudanganya, tutakuwa hapa kukujibu. Bila tafadhali. Yesu ndiye njia, yeye ndiye ukweli, yeye ndiye uzima.
No one can go to the Father except through Son, except through Jesus.
Hakuna awezaye kumfikia Baba pasipo kupitia Yesu, pasipo kumpitia Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Kimilili, Kimilili.
Kimilili, Kimilili, hawezi nishawishi, huwezi ukanishawishi,
You cannot convince me otherwise. You cannot convince me otherwise. You cannot convince me otherwise.
huwezi ukanishawishi ya kwamba Yesu ndiye njia.
Oh, Jesus is the way. Something good.
Kitu chema, kitu chema, kitu chema.
Something good. Something good. We go back to John 1:43 to 46.
Tunaenda kwenda kwenye kitabu cha Yohana mlango wa 43.
Something good.
Kitu chema, kitu chema, kitu chema, kitu chema bado chaweza toka kutoka maishani mwako, bado chaweza tokea maishani mwako.
Something good. Something good. Something good can still come out of your life. It can still sprout out of your life. You only need the Son.
Unahitaji tu mwana, unamhitaji tu mwana, unamhitaji tu mwana, unamhitaji tu mwana, unamhitaji tu mwana.
You only need the Son. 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 Jameni, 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 bado kuna tumaini, bado kuna tumaini, bado kuna tumaini.
Amen. Amen.
Ukitutazama sisi hivi, sisi ni ishara ya kuna tumaini. Ukimtazama pa ndugu yangu Barasa, utajua kwamba kuna tumaini.
Amen. Amen.
Ukimtazama dada yangu pale Nasimiyu, jamani, utaona bado kuna tumaini.
Amen. Amina.
Ukimwona ndugu yangu hapa Okoita, anatoka kule Uganda, bado kuna tumaini, bado kuna tumaini, bado kuna tumaini, bado kuna tumaini.
Yes. Amen. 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 Amen.
Ukinitazama mimi hapa, kijana mdogo sana, kijana barobaro, jamani, utajua bado kuna tumaini.
Oh yes. Oh yes. Yeah.
Kijana ambaye ametoka kule Vihiga, mahali kunaitwa Luanda, Luanda Esibuye, mahali ambapo wanajua kule ni wachawi tu wanatokanga, mahali ambapo watu wanajua huko tu ni watu ba umusala.
Yeah. Yes. Yes.
Ifwe wefwe ni Rwanda, ne wefwe intaka yaichura, lakini nakwambia bado kuna tumaini, bado kuna njia.
Yes. Yes. Yes.
Something good can still come out of you.
Kitu chema bado chaweza tokea ndani mwako.
Ukinitazama mimi, nilikutana na ile njia ikaninyorosha, nilikutana na ile njia ikanilainisha, nilikutana na ile njia ikanibadilisha.
Yes. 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 Oh. Amen.
Kama unadhani nawadanganya, you can Google.
Unaweza hata ukatafuta mtandaoni.
Yes. Ewe fwene injakacha.
Kwao ni bangi tupu.
Injaka.
Bangi.
Original.
Ile shada yenyewe.
Original.
Ngwai.
Ile unachapa moja unasikia inafanya ta. Haleluya.
Una medi.
Haleluya.
Amen.
Niko na ndugu yangu pale tunatoka naye atakuwa anasema ukweli. Haleluya.
Amen.
Ukigoogle tena mara ya pili.
Tafuta mtandaoni.
Haleluya.
Amen.
Utagundua ya kwamba pale Luanda, Pale Vihiga kwa Wanyore kama mimi, pale ndipo watu wendazimu wamejaa.
Yes. Ehe. Ehe.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Lakini nilikutana na njia, nilikutana na njia, nilikutana na njia jameni.
Amen. Amen.
Watu wa Kimilili, nilikutana na njia.
Yes. Ehe.
Na wakati unakutana na njia, njia inakulainisha, njia inakubadilisha, njia inakuokoa, njia inakubadilisha jamani.
Amen. Amen.
Hey. Mi ndo nawashow sasa, mi ndo nawashow. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tulieni wapange. Haleluya.
Amen.
Kuna njia ya kipekee, kuna njia ya kipekee ambayo ni Yesu Kristo.
Oh my God. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hata mkiona si mnaona nina behave kama mwendazimu, lakini ndani ya Yesu Kristo. Haleluya. Mwendazimu, maana nimejazwa, maana nimejazwa na upendo, nimejazwa na upendo, nimejazwa na upendo, nimejazwa na uzima, uzima wa milele.
Amen. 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 Oh, ha, ha.
Wow!
Amen.
Kimilili, Kimilili, mimi si wachochi, mimi nilikutana na huyu Yesu. Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Something good, something good, something good can still come out of you.
Kitu chema, kitu chema, kitu chema bado chaweza tokea ndani mwako.
Hallelujah.
Amen.
Maybe you are almost losing hope.
Pengine karibu unapoteza tumaini.
Labda umekataliwa hata kwa familia yako.
Oh my God.
Labda umekataliwa, lakini nakuambia kuna njia. Kuna njia wapendwa.
Amen.
Kuna njia wapendwa.
Oh yes.
Kuna njia wapendwa.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi natoka familia ambayo wazazi wangu walimjua Mwenyezi Mungu na pia walikuwa wameokoka na walikuwa wana uhusiano na Mwenyezi Mungu kupitia Yesu Kristo. Na kwa hivyo kwa familia yetu sisi kuna vitu hatungefanya. Vitu kama bukoko, makumbusho, hizo zote, hizo tu vitu, hizo vitu mnazijua. We will not do them. So wakafika time our uncles, our aunts, they cast us out because we were not subscribing to their agenda. Hallelujah.
Ilifika mahali wakatupwa nje na familia sababu hawakuwa tayari kuingiana na ile tamaduni zao.
Because we knew the way.
Maana walijua njia.
Because we knew the way.
Walijua njia.
Because we knew the way.
Walijua njia.
And when you know the way, there are some things you cannot subscribe to.
Na ukiijua njia, kuna vitu hauwezi
There are some things you cannot give yourself to.
kuna vitu hauwezi ukajiambatanisha navyo, maana unajua hii njia.
Because you know the way. Because you know the way.
Maana unaijua njia.
Praise the Lord.
Amen.
Maybe you are there also.
Pengine uko hapo,
Maybe you are not the same like me. Maybe the story is not the same like mine.
pengine hadithi yako hailandani na yetu.
But what I'm trying to say,
Lakini anajaribu kusema, pengine uko hapo,
maybe you are also there. In your family you've been rejected.
katika familia yenu mmeweza kutengwa kwa njia yoyote ile, kwa njia moja au nyingine.
In whichever way. In one or the other. In your family things are not adding up.
Pengine katika familia yenu mambo hayaongezeki.
I can tell you there is still a way.
Naweza kuambia bado kuna njia.
I tell you there is still a way.
Bado kuna njia.
I tell you there is still a way.
Nakuambia bado kuna njia.
It doesn't matter what they say.
Haijalishi wanasema vipi.
There is a way.
Njia ipo.
There is a way.
Njia ipo.
Because for me and my family, when we gave ourselves to that way, we have seen him.
Kwa sababu kwetu na familia yetu, ambapo tulipewa kwa hiyo njia,
Wacha nikwambie, sisi kwetu kwa familia ya watu wote, ni kwetu tuko watatu, watoto watatu, watatu peke yake.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya. Na kwa sababu tulijua njia na tukatembea katika ile njia, njia ambayo ni ya Yesu Kristo, njia ambayo ni ya ukweli.
Amen. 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 Amen.
Even where there was no hope, even where there was no life, even where there was no hope, the three of us, all of us, we have gone to university.
Pale ambapo kulikosa tumaini, hata pale tulipokosa tumaini, hata pale tumaini lilipokosa, wale watatu wote wameenda chuo kikuu.
Na sisi wote watatu ni walimu.
Oh my God.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We met the way.
Walipata njia, wanatembea katika njia, wanasalia katika njia.
We walk the way. We remain in the way. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You cannot meet the way and remain the same.
Hawezi pata ile njia na ubaki vile vile.
You cannot meet the way and remain the same.
Hawezi kutana na ile njia na ubaki vile ulivyo.
You cannot meet the way and remain the same.
Hawezi Kutana na ile njia na ubaki jinsi ulivyo.
Hallelujah.
Amen.
It is impossible.
Haiwezekani.
It is impossible to meet the way and remain the same.
Haiwezekani ukutane na ile njia na ubaki vivyo hivyo.
It is impossible.
Haiwezekani.
It is impossible.
Hiyo ni uongo.
It is impossible. It doesn't matter your past.
Haiwezekani. Haijalishi.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Me, where I come from, it's a very small village.
Anapotoka ni kijiji kidogo sana.
It is called Musiahopa in village in Vihiga.
Inaitwa Musiahopa kule Vihiga.
Hallelujah. But out of that Musiahopa, out of Musiahopa, something good, something good, something good, something good, something good, something good, something good came out of Musiahopa.
Lakini kutokana na pale Musiahopa, kutokana na Musiahopa kuna kitu chema. Kuna kitu chema. Kitu chema. Kitu chema. Kitu chema. Kitu chema. Kitu chema kilitokea katika Musiahopa.
Woo!
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I went to schools with very, very funny names.
Alienda katika shule na jina za maajabu sana.
Very funny names.
Jina za kuchesha.
Hata ukiitafuta Google Map hautaipata. Hallelujah.
Amen.
Lakini nilikuwa na njia.
Oh.
Nilikuwa na njia.
Oh yes.
Nilikuwa na njia.
Oh yes.
And when you meet the way, it doesn't matter where you go to.
Na ukikutana na njia, haijalishi pale umetoka.
Utaenda Shamakhokho Primary, uende Mutuse Secondary, bado utaenda university, maana uko na njia, maana uko na njia, maana uko na njia.
Yes. Oh my God. Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wow. Oh my God. Watu wa Kimilili Bwana. There is one way.
Kuna njia moja tu.
There is one way.
Kuna njia ya kipekee.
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 Called Jesus Christ.
Ni Yesu Kristo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Come and see that Jesus is good.
Kuja umuone huyo Yesu ni mwema.
Come and see that Jesus is good.
Kuja umuone Yesu ni mwema.
Come and see that Jesus is good.
Kuja ukaone Yesu ni mwema.
Come and see that this way is good.
Kuja uone njia hii ni njema sana.
We are almost concluding.
Tunakaribia kutamatisha.
We are not here forever.
Hatuko hapa milele.
Come and see that the way is good.
Njoo uone ya kwamba njia ni nzuri.
Hallelujah.
Amen.
Ukituona hivi sisi tulikutana na njia na ikatubadilisha.
Yes. Oh my God.
Wengine hapo ukituona tunarembeka kabisa.
Amen.
Nimeona hapa kuna watoto weusi wazuri na kuna watoto hapa weupe wazuri.
Hey.
Jamani, tulikutana na Yesu.
Oh yes.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Yesu Kristo.
Oh my God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Kimilili, the way is only Jesus.
Yesu ndiye njia.
Uko pale umekuwa ukitesa for long. Eh? Unadhani kutesa ndio form. Bro, nakuambia kutesa ni ndani ya Yesu. Maana tesa ni jamaa kona Yesu Bwana. Haleluya.
Amen.
Unadhani umeunga kama mimi hapa eh? Unadhani ukiona six pack kama mimi hapa ati sasa wewe ni mwanaume bwana.
Uongo.
Wewe ati unadhani wewe ni mwanaume ukiona six pack kama mimi.
Hiyo ni uongo.
Mimi hapo ukiniona nainuanga gym kila siku. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana, kukuwa na six pack sio kuwa mwanaume. Mwanaume ni mwenye ako na Yesu Bwana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwanaume ni mwenye ako na Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwanaume ni mwenye ako na Yesu.
Amen.
Maana Yesu, ukitaka kujua Yesu ndio bazu. Praise the Lord.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba kabla asulubishwe walichukua mkuki wakamdunga. Si tunasema walifanya nini? Walimtunga, walimtunga. Walimtunga. Walimtunga wapi? Kwenye ubavu wake. Haleluya.
Amen.
Lakini bado alisimama.
Yes.
Maana yeye ndiye bazu.
Amen.
Yeye ndiye ako na uzima.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana, hiyo misuli ni ya umbu Bwana, wacha mchezo.
Amen.
Haleluya. Mwanaume ni mwenye ako na Yesu.
Amen. Amen.
Mwanaume ni mwenye amepokea Yesu Bwana.
Oh yes. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Mwanaume ni mwenye amepokea Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Jesus. Haijalishi. Haijalishi umepotea aje. Haijalishi. Haijalishi umepotea aje. Yeye ni mwaminifu. Ukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza, First John 1:8-9, ya kwamba ukiziungama dhambi zako kwake, anasema kwamba ni mwaminifu na mwenye haki na atakusamea tokana na dhambi zako zote na kutakase.
Oh yes. Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
From all your unrighteousness.
Kutokana na dhambi zako zote.
He is that faithful.
Ni mwaminifu sana.
He is that faithful.
Ni mwaminifu sana.
He is that faithful.
Bwana ni mwaminifu sana.
He is that faithful.
Ni mwaminifu sana.
He is that faithful.
Ni mwaminifu sana.
He is that faithful.
Ni mwaminifu sana.
You only need to believe in your heart.
Unahitaji tu kuamini moyoni mwako.
According to Romans chapter 10, verse 8 to 10.
Kulingana na Warumi 10 kutoka mstari wa 6 mpaka 10.
You only need to believe.
Unafaa tu uamini.
You only need to believe.
Unahitajika tu kuamini.
You only need to believe that Jesus is Lord.
Unahitajika tu kuamini ya kwamba Yesu ndiye njia, ya kwamba Yesu ndiye Bwana, ya kwamba Yesu ndiye Bwana, na uamini ya kwamba alikufa kwa ajili ya dhambi zako, na siku ya tatu, siku ya tatu, siku ya tatu, Kimilili, amen.
That Jesus is Lord. That Jesus is Lord. And believe that he died for your sins. But on the third day, on the third day, on the third day, Kimilili, siku ya tatu alifufuka akashinda kifo na mauti.
Yes.
Ukiamini neno lile utaweza kuokolewa.
Yes. Amen.
Oh. Oh. We can unapologetically tell you
Tunaweza waambia bila tafadhali ya kwamba Yesu ndiye njia,
that Jesus is the way because he died.
kwa sababu alikufa.
He died.
Alikufa.
He died. People saw him dead.
Watu walimtizama amekufa.
People saw him die.
Watu na macho yao walimuona kama amekufa,
People saw him being buried.
wakamuona akizikwa.
Go and read your Bible, 1 Corinthians 15, 1 to 3.
Nenda kasome maandiko kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
They saw him die.
Walimuona akikufa, walimuona akizikwa, lakini Biblia inasema waliona pia, pia walimuona bado, walimuona pia akitoka pale kwenye oh, walimuona pia akifufuka.
They saw him being buried. But the Bible says they also saw him. They also saw him. They also saw him come out of death. Oh, watu wa Kimilili. They also saw him come out of that grave. For your sins, for your iniquities.
Oh, kwa dhambi zako, kwa dhambi zako.
They also saw him overcome that death, that the people of Kimilili might receive life and life eternal.
Walimuona pia akishinda kifo. Watu wa Kimilili unapata uzima na wakapata uzima wa milele.
Oh, they saw him come out.
Walimuona akitoka nje, walimuona akitoka nje.
They saw him come out. Hata Tomaso akamshika mikono, akaona huyu jamaa alikufa na amefufuka.
Oh my God. Eh, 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 eh. Oh my God. Amen, amen.
That is why I can unapologetically, bane, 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 unapologetically tell you that Jesus is the way, that Jesus is the truth, and Jesus is the life.
Ndiposa naweza kuambia bila uoga kwamba Yesu ndiye njia na ndiye ukweli na pia ndiye uzima.
Oh, I know you know, but you are just ignorant.
Najua unajua, lakini vile wewe ni mpumbavu tu.
But I know you know.
Najua unajua.
Amepuuza.
Amepuuza.
Na pia anaweza kuwa mpumbavu ni sawa tu.
Yeah.
But I know you know this, that Muhammad died, but did not resurrect.
Najua unajua hili ya kwamba Muhammad alikufa lakini hakufufuka.
I know you know.
Najua unajua ya kwamba Jehovah Wanyonyi alikufa.
Jehovah Wanyonyi yafwile lakini hakufufuka.
Yes.
I know you know.
Najua unajua kulikuwa na watu wakuu sana hapa walikufa, hawakuwahi fufuka tena.
There were great men here. They died. They never rose again. Elijah Musambwa died.
Elijah Msambwa aliaga, alikufa, hajawahi amuka tena.
He died. Never rose from death. But there is one man.
Lakini kuna mwanaume mmoja, kuna mwanaume mmoja, kuna mwanaume mmoja, kuna mwanaume mmoja alikufa, na siku ya tatu akashinda mauti,
There is one man. There is one man. There is one man. He died. But on the third day, he overcame death and gave men life.
akafufuka tena.
Great men have been there from time immemorial.
Watu wakuu wamekuwa hapo katika historia, watu wakuu sana,
Great, great, great men. Yes. People that we know so much.
watu ambao tunawajua sana.
Hallelujah.
Amen.
The latest being Baba
Wa mwisho akiwa Raila ambaye tunamjua Baba.
Amarao. Praise the Lord.
Amen.
His legacy was all over.
Ya kwamba historia yake ilikuwa palipote, lakini alipokufa, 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 Ilikuwa mwisho.
But when he died, but when he but when he died, the The end of the story. That was the end of the story.
Ilikuwa ni mwisho wa historia.
But there is a man.
Lakini kuna mwanamume.
There is a man.
Lakini kuna mwanamume.
There is a man.
Kuna mwanamume.
There is a man.
Kuna mwanamume.
2,000 years down the line.
Miaka 2000 chini.
His blood still speaks good things than the blood of Abel.
Damu yake bado inaongea mambo mema zaidi ya damu ya Abeli.
2,000 years down the line, his blood, it still speaks redemption.
Miaka 2000 nyuma, damu yake bado inaongea mema.
His blood still speaks life.
Damu yake bado inaongea uzima.
His blood still makes a way where there is no way.
Damu yake bado inatengeza njia pale pasipo na njia.
His blood still transforms.
Damu yake bado inatenda.
His blood still saves.
Damu yake bado inaokoa.
His blood is the way.
Damu yake bado ni njia, bado ndiye ukweli, bado ndiye uzima.
It's still the truth. It's still the life.
Amen.
Jesus.
Yesu.
Jesus Nazareth.
Yesu wa Nazareti.
Jesus Christ of Nazareth.
Yesu wa Nazareti.
Watu wa Kimilili, sisi tunamalizia.
Oh my God.
Umesikia ujumbe. The Bible says this,
Biblia inasema hivi
that it is appointed,
ya kwamba imewekwa, ya kwamba imewekwa,
that it is appointed. Hicho ni kitabu cha Waibrania. That it is appointed for a man to die once.
ya kwamba binadamu amewekewa kufa tu mara moja.
To die once.
Kufa mara moja.
To die once.
Kufa tu ni mara moja.
To die once.
Unaaga tu mara moja.
To die once.
Mara moja.
And what follows is judgment.
Na kinachofuatia ni hukumu.
What will you say to the master when you see him?
Utasema nini kwa ule mwamba siku utakapomuona?
What will you tell him when you see him?
Utamwambia nini utakapomuona?
What will you tell him?
Utamwambia nini?
What will be your
Utapata wapi jambo la kujitetea nalo?
He will tell you boldly, Tawe.
Atakuambia kwa ujasiri.
He will tell you, Tawe.
Atakuambia kwa ujasiri, haiwezekani.
Kama natembea, Mungu atakwambia tawe.
Yehe. Tawe.
Maana aliona wanafunzi wakitoka chuo kikuu cha Eldoret.
Yes. Yes.
Maana Mungu aliona wanafunzi wakitoka chuo kikuu cha Egerton.
Aha. Ehe.
Maana Mungu aliona wanafunzi wakitoka chuo kikuu cha Laikipia.
Aha. Aha.
Maana Mungu aliona wanafunzi wakitoka Nairobi.
Ehe. Aha.
Maana aliona wazee wakiacha kazi zao kwa sababu yako, lakini wewe ukasema sio leo.
Ehe. Aha. Uh-huh. Oh my God.
Haleluya. Lakini wewe ukasema huyo Yesu wenu mimi simtaki.
Amen. Ehe.
Wewe ukasema mai sio leo.
Aha. Aha.
Utamwambia nini wewe ukimwona siku hiyo?
Aha.
Wamubolera sina.
Nawaambia nini?
Uwe wamubolera sina. Hallelujah.
Amen.
What will be your excuse?
Utapata wapi kujitetea?
Let me tell you, this is the time.
Acha nikwambie, wakati ni sasa.
There is no any other time.
Hakuna wakati mwingine.
This is the only time.
Wakati ni sasa.
This is the only time.
Wakati ni sasa.
When the master comes back, oh my God, there will be no more mercy.
Bwana atakaporudi, oh, hakuna huruma tena.
There will be no more mercy.
Rehema hazitakuwepo tena.
There will be no more mercy.
Rehema hazitakuwepo tena.
There will be no more mercy.
Rehema hazitakuwepo tena.
Because he died once and for all.
Sababu alikufa mara moja. Mara moja kabisa.
He died once and for all.
Alikufa mara moja na yalikwisha siku hiyo.
That day. Utaimbako bane, lakini itakuwa iwezekani mai.
Oh my God.
Utaimbako wimbo sote, lakini haitawezekana.
Yeah. Hey.
Maana ulikuwa na njia, ulikuwa na wakati wa kufanya hilo ombi, lakini ukapuuza.
Oh yes. Oh yes.
You will do everything, but it will be impossible.
Utafanya yote yale lakini haitawezekana.
You will try to sit down and beg him.
Utasimp lakini haitawezekana.
Utajaribu lakini haitawezekana. Utamuomba hata utapiga magoti hiyo siku ya kiama ikifika, lakini haitawezekana.
Aha.
If you think I am lying to you, oh, ask the rich fool and his servant.
Ukidhani tunakudanganya, uliza yule tajiri mpumbavu na wafanyakazi wake.
Just go and ask him, and he will tell you, there is no more mercy.
Enda kamuulize na atakuambia hakuna huruma tena.
There is no more mercy.
Hakuna huruma tena.
That day of judgment, there is no more mercy.
Siku ile ya hukumu hakutakuwa na rehema tena.
You will sing all songs.
Utaimba nyimbo zote, hakuna huruma tena.
There will be no mercy. Mercy is here today.
Rehema ziko hapa leo.
Mercy is here today.
Kuna huruma hapa leo.
Salvation is here today.
Wokovu uko hapa leo.
Restoration is here today.
Urejesho uko hapa leo.
Redemption is here today.
Ukombozi uko hapa leo. Oh,
There's no any other day.
hakuna siku nyingine.
There is no any other day.
Hakuna siku nyingine.
There is no any other day.
Hakuna siku nyingine.
There is no any other day.
Hakuna siku nyingine.
There is no any other day.
Hakuna siku nyingine.
There is no any other day.
Jamani, hakuna siku nyingine.
This is the day.
Siku ni sasa.
The Bible says in the book of Hebrews
Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania ya kwamba kuna siku, kuna siku, kuna siku moja ya kwamba ni leo, inaitwa leo,
that there is a day. That there is a day. That there is a day. That is called today. That is called today. That when all that had departed from me
ya kwamba yale yote atakuwa amekuondokea, ya kwamba yatawekwa mioyoni mwako moyo mwepesi na upokee ujumbe wako.
will place in their hearts a soft heart and receive my message. There is a day that is called today.
Siku ipo inaitwa leo, nitawasikiza, wataniita na nitawasikiza.
I will hear them. They will call me and I will hear them. There is a day that is called today.
Siku ipo inaitwa leo.
Watu wa Kimilili, watu wa Kamusinga Highway Center, this is the day.
The people of Kimilili, my God, siku ni sasa.
This is the day.
Leo ndio siku.
This is the day.
Siku ni leo.
This is the day.
Siku ni leo.
Praise and worship. You can take it as we conclude.
Wanasifa na ibada, mnaweza songea.
That day people will sing very, very fantastic songs for you.
Siku ile watu wataimba nyimbo za kupendeza sana.
Who told you you will live here forever and ever?
Nani alikudanganya utaishi hapa milele?
We are here today, tomorrow we are no more.
Leo tupo, kesho hatupo.
Na hiyo siku ya matanga kuja kabisa. Tukule nyama, tukule kuku, kulie maenjere.
Tukule mpaka na githeri.
But your destiny will be there.
Lakini hatima yako itakuwa hapo.
They will sing very nice songs,
Watakuimbia nyimbo nzuri,
thinking that those nice and fantastic songs will save you.
wakidhania hizo nyimbo zitakuokoa.
Ah.
Bure tu.
Oh my God.
Ni bure tu.
Kwanza vile Waluhya huwa tunaihype. Mpaka tunasema vile huyu saya ameenda tu hii saa 7 enda kule lunch mbinguni. Nani alikuambia? Hakuna. Hakuna.
Hiyo ni uongo kabisa.
Hakuna. Hakuna.
Haiwezekani.
They will sing very good songs.
Watakuimbia nyimbo njema sana.
Huko kwetu Bunyore tunaimbanga wimbo fulani hivi. Wanyore wanadhani hiyo sasa ukiimbiwa unaenda mbinguni direct. Inasema ifwe uchenda hunjila, ifwe uchenda hunjila, ifwe uchenda hunjila, wenjile mwikulu. Oh, ifwe uchenda hunjila,
Ifwe uchenda hunjila, ifwe uchenda hunjila, winjile mwikulu.
Oh, ifwe uchenda hunjila,
Ifwe uchenda hunjila, ifwe uchenda hunjila, winjile mwikulu.
Oh, ifwe uchenda hunjila,
Ifwe uchenda hunjila, ifwe uchenda hunjila, winjile mwikulu.
Oh, abaoni wabonyene,
Abaoni babonyene, abaoni babonyene, winjile mwikulu.
Oh, abatakaswa bonyene,
Abatakaswa bonyene, abatakaswa bonyene, winjile mwikulu.
Oh, abaoni wabonyene,
Abaoni babonyene, abaoni babonyene, winjile mwikulu.
Oh, abatakaswa bonyene,
Abatakaswa bonyene, abatakaswa bonyene, winjile mwikulu.
Oh, ifwe khuchenda khunjila,
Ifwe uchenda hunjila, ifwe uchenda hunjila, winjile mwikulu.
Oh, abaoni bwabonyene,
Abaoni babonyene, abaoni babonyene, winjile mwikulu.
Oh, abatakaswa bonyene,
Abatakaswa bonyene, Abatakaswa bonyene mwinjile mwikulu.
But it will be not enough to save you.
Haitakuwa ya kutosha kukuokoa.
That day it will be so irrelevant.
Haitakuwa ya maana siku hiyo.
That day it will be so irrelevant.
Haitakuwa ya maana siku hiyo.
That day it will be so irrelevant.
Hiyo siku haitakuwa ya maana.
That day it will be so irrelevant.
Haitakuwa ya maana siku hiyo.
But people of Kimilili, but people of Kimilili, there is a day that is called today.
Lakini watu wa Kimilili, lakini watu wa Kimilili, kuna siku ambayo inaitwa leo,
When you just call on the name of Jesus,
ambapo utakapolitia jina la Yesu
He will come to you and He will save your life.
atakujia na atakuokoa, atakukomboa, ya kwamba kutokana na dhambi zako zote atakukomboa.
He will redeem you from all your sins. He will transform you. That day is called today.
Hiyo siku inaitwa leo.
That day is called today.
Hiyo siku inaitwa leo.
I want you all, watu wa Kimilili, I want you all to draw near as we pray together.
Watu wa Kimilili nyote mnaweza songea karibu tunapoomba pamoja.
Just come here as we pray together.
Karibuni karibu hapa.
Kama uko kwa duka yako pale ni dakika moja iwache. We are only here today, by the way.
Tuko hapa tu leo.
And we want to lay a prophecy over this land.
Na tunataka tupate kulaza unabii katika ardhi hii.
We have been saying that something good.
Tumekuwa tukisema ya kwamba kitu chema, kitu chema.
Something good. Let me tell you, people of Kamusinga Highway, when I came here today, I had a very different message.
Wacha niwaambie watu wa Kamusinga Highway ya kwamba tulipokuja hapa leo alikuwa na ujumbe tofauti sana.
But the moment I stepped on this soil, God gave me that message from the book of John 1, 43, 46.
Lakini alipokanyaga katika ardhi hii, Mungu akampa ujumbe huu kutoka katika kitabu cha Yohana wa kwanza, Yohana mlango wa kwanza 43 46.
And I'm very optimistic
Na ana matumaini zaidi ya kwamba kitu kizuri,
that something good. The next time we come here, this center will not be the same.
ya kwamba wakati mwingine tunapokuja hapa, mji huu hautabakia hivi, hautokuwa hivi mji huu.
This center will not be the same. There will be life here.
Utakuwa na uzima hapa, Utakuwa na uzima hapa, Itakuwa kubwa sana.
There will be progress here. This center will be big. Praise be to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
People will come from that side and they will come to this side because God, because God today has laid a word according to Ezekiel 7 upon the dry bones of Kamusinga Highway Center.
Watu wanatoka maeneo yote na watakuja katika mji huu, kwa maana Mungu, kwa maana Mungu siku ya leo analeta uzima kulingana na Ezekiel 37 Yes, utakuwa na uzima tena ya kwamba kutokana na ardhi hii.
There is going to be life again upon the dry bones of this land. Hallelujah.
Amen.
I want you all to come. Ndugu kuja.
Naweza songea karibu nyote.
Baba kuja. I want us to pray together.
Nataka tuombe kwa pamoja.
I want us together. Missioners pia tunaweza songea karibu.
Oh my God.
A leader, you can sing Ninakiri damu ya Yesu inaokoa, inakomboa. Watu wa Kimilili, njooni wote.
Okoa.
Watu wa Kimilili tuje, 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 tuje.
Damu ya Yesu inaokoa, inakomboa. Tunakiri damu ya Yesu. Tunakiri
Damu ya Yesu inaokoa, inakomboa.
damu ya Yesu inaokoa. Leo tunakiri damu ya Yesu inatakasa, inafungua.
Tunakiri damu ya Yesu inaokoa, inakomboa.
Tunakiri damu ya Yesu inaokoa. Tunakiri damu ya Yesu inaokoa, inakomboa.
Inaokoa, inakomboa.
Tunakiri damu ya Yesu inaokoa, inabadilisha.
Tunakiri damu ya Yesu inaokoa, inakomboa.
Yesu Leo twatangaza damu ya Yesu inaokoa, inakomboa.
Tunakiri damu ya Yesu inaokoa, inakomboa.
Inaokoa, damu inaokoa, damu inaokoa,
Inakomboa, inakomboa, inakomboa,
damu inaokoa.
Inakomboa.
Twatangaza inaokoa, damu inaokoa,
Inakomboa, inakomboa.
Tunakiri damu ya Yesu inaokoa, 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 inakomboa.
I want them to move here.
Nataka tu msogelee hapa.
Watu wa mji huu wa Kimilili,
The people of this land.
Watu wa mji huu, ningependa mjongee, simama tu hapo, iko sawa. Missionaries tunaweza wasaidia popote walipo, waweze kujongelea tu mahali hapa tunapofanya maombi kwa pamoja, na sisi tutakuwa tunarejea katika hali zetu za kawaida. You can sing it once more time.
Nakiri damu ya Yesu inaokoa, inakomboa.
Tunakiri damu ya Yesu inaokoa, inakomboa.
Nakiri damu ya Yesu Twatangaza damu ya Yesu inaokoa, inabadilisha.
Tunakiri damu ya Yesu inaokoa, inakomboa.
Nakiri ya Yesu Tunakiri damu ya Yesu inaokoa, inakomboa.
Tunakiri damu ya Yesu inaokoa, inakomboa.
Leo twatangaza damu ya Yesu inaokoa, inakomboa.
Tunakiri damu ya Yesu inaokoa, inakomboa.
Nakiri ya Yesu Tunakiri damu ya Yesu inaokoa, inakomboa.
Tunakiri damu ya Yesu inaokoa, inakomboa.
Nakiri ya Yesu Tunakiri damu ya Yesu inaokoa, inakomboa.
Tunakiri damu ya Yesu inaokoa, inakomboa.
Nakiri ya Yesu Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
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 Damu ya
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Wasema damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Oh, damu ya Yesu, damu ya Yesu yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Sema damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
E, damu ya Yesu, damu ya Yesu yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa mahala hapo na unatamani ya kwamba ukaweze kumpokea Kristo kama mwokozi wa maisha yako. Nafasi hii isikupite. Unaweza kuwa mahala hapo unatamani ya kwamba ukaweze kumpokea Kristo Mwokozi katika maisha yako. Ninakukaribisha, ninakukaribisha, nafasi hii isikupite. Na kama uko mahala hapo unatamani ya kwamba ukaweze kumpokea Kristo, popote ambapo uko, ningependa tu ukaweze kuinua mkono. Inua mkono wako tukaweze kuomba pamoja. Mungu wetu ni mwaminifu, hawezi tutuma hapa na tukaweze kutoka hapa bure. Ako na sababu na kila jambo. Na popote ulipo, kama unahisi ya kwamba katika moyo wako unatamani ukaweze kumpokea Kristo, inua mkono wako na ukaweze kurudia maneno haya nyuma yangu. Sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Asante kwa ajili ya neno lako Baba. Siku ya leo ninakubali ya kwamba mimi ni mtenda dhambi na sifai machoni pako. Baba, ninaomba ukaweze kufuta jina langu katika kitabu cha mauti. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Siku ya leo ninakukiri wewe kuwa Mwokozi na Bwana katika maisha yangu. Father, in the name of Jesus Christ, Father, we bless you and we exalt you.
Baba, tunakubariki na kukuinua.
Thank you for them that have received you.
Asante kwa wale wamekupokea.
Thank you for them that have accepted you, Lord.
Asante kwa wale wamekupokea Bwana.
Father, I pray for them.
Baba, tunawaombea.
I pray for that establishment.
Tunaomba kwa kuwadhihirisha.
That let them, Lord, be established in your word.
Wacha Baba wakasimike kwa neno lako.
Sprinkle them upon with your precious blood.
Ukaweze kuwafunika kwa damu yako iliyo
Father, may you change their mind.
Baba, badilisha maisha yao.
Father, may you renew their mind.
Baba, badilisha mawazo yao.
Father, may you cover them with your precious blood.
Baba, wafunike kwa damu yako kuu.
They have accepted you, my Father.
Wamekupokea Baba.
As they begin this journey, Father, we pray for your mercy.
Wanapoanza hii safari Baba, tunaomba kwa rehema zako, tunaomba kwa neema yako, tunaomba nguvu zako Baba, unavyotembea nasi, tembea nao pia
Father, we pray for your grace. Father, we pray for your power. Just as you've walked with us, Father, may you walk with them. Help them, my Father, in their weaknesses.
Baba, wasaidie katika shida zao
Help them, my Father, in their weaknesses.
Baba, wasaidie kwa sababu ya shida zao
Help them, Master of the universe.
Baba, wasaidie, simama nao Baba,
Stand with them, my Father, for you are worthy and you are faithful God.
kwa sababu wewe ni mwaminifu na
We bless you and we exalt you.
Tunakuheshimu na tunakuinua.
For it's in Jesus' name I believe and pray.
Ni kwa jina la Baba tunaomba na hata kuamini.
I want us to pray for the businesses in this area.
Tunataka kuombea biashara katika maeneo haya.
And I want us to pray for the expansion.
Tunaomba kuwa itapanuka.
I want us to pray that God is going to open all the shops that have been closed.
Tunataka kuomba kuwa Mungu anaenda kufungua maduka yote ambayo yamefungwa, kuwa Mungu anayafungua,
That God is going to open. That together, you together with me,
kuwa mimi pamoja na wewe,
you who is a businessman or woman in this area,
kuwa kama wewe ni mwanabiashara katika maeneo haya, tunataka ukaweze kuinua mkono wako juu tunapotangaza neno la kinabii katika mji huu, tunapotangaza kupanuliwa katika mji huu katika jina la Yesu Kristo.
I want you to lift up your hand as we declare a word of prophecy over this land. As we declare a word of expansion over this land. In the name of Jesus Christ, whenever you are, lift up your hand.
Popote ulipo, inua mkono wako, inua mkono wako.
Lift up your hands. Missioners, help me. Lift up your hands also as we make a prophecy over this land.
Wamishonari, tusaidie kuinua mikono nao.
I want you to speak one word over this particular land.
Tunataka unene neno moja kwa sababu ya mji huu.
Speak and even walk over this particular land, declaring that God may be able to expand whatever limits that the enemy has placed upon this place.
Tembea unene mji huu, nenea mji huu, nenea.
Ya kwamba huu mji uonekane kama ukiwa, huu mji uonekane kama hauna maendeleo. Nataka siku ya leo wamishonari, inua mkono na ukaweze kunena neno kwa ajili ya mji huu, that God is expanding the territory of this particular land in the mighty name of Jesus Christ. Father, we bless you. Father, we exalt you. Father, we lift your name on high. Thank you for giving us an opportunity. Thank you because of this ladder of Kamusinga Highway, my Father. We bless you and we exalt you. Thank you, Jesus, for this day.
Tunakubariki na kuinua. Asante Yesu kwa sababu tunainua jina lako juu,
We lift your name on high, for you are worthy and you are faithful, God.
kwa sababu unastahili Baba.
Shall we pray
Wacha tuombe,
with our hands lifted up?
mikono yetu ikiwa imeinuliwa juu.
Heavenly Father, in the name of Jesus Christ,
Baba uliye juu mbinguni, katika jina la Yesu Kristo,
Father, we bless you and we exalt you.
Baba tunakubariki na kukuinua,
We lift your name on high, my Father.
tunaliinua jina lako e Baba yetu.
Lord, we bow before your throne this day.
Baba, tunanyenyekea mbele zako jioni ya leo, vile unavyosema katika neno lako kuwa tutangaze neno na litatimia.
And just as you say in your word, O God, that declare word and shall come to pass. Father, today we declare that this city of Kamusinga Highway, Father, we declare expansion
Baba, leo tunatangaza kuwa mji huu wa Kamusinga Highway, Baba, tunatangaza kupanuliwa kwa mashariki Baba, magharibi Baba,
to the east, O God, to the west, O God, to the north, Master of the universe, to the south, my Father, beginning from the center, O God, we declare an expansion, my Father, just as you says in your word, in the book of Ezekiel 37, that that which is dead, my Father, you are going to resurrect it, O God.
kaskazini Baba, kusini kote Baba. Baba, kuanzia hapa tunatangaza kupanuliwa vile unasema katika neno lako katika kitabu cha Ezekieli 10 kuwa hata kama kukua wewe utafufua Baba.
We declare restoration over this land.
Tunatangaza urejesho katika mji huu, tunatangaza urejesho katika mji huu, tunatangaza urejesho katika mji huu, tunatangaza uponyaji katika mji huu.
We declare restoration over this land. We declare restoration over this land. We declare healing, Lord, over this land. Father, I know your people may have dwelt in the status quo.
Baba, unajua watu wako wanaweza kuwa wamebaki kwa hali hiyo hiyo, wamekaa kwa muda mwingi katika hali ya ukiwa.
They may have get familiar, oh God, with the state of the city. But today we are here, my Father, to declare, oh God, to declare a new thing, to declare expansion, to declare, my Father, expansion
Baba, leo tuko mahali hapa kutangaza Baba, kutangaza jambo jipya, kutangaza kupanuliwa, kutangaza kupanuliwa
and growth, Master of the universe.
na kukua Baba.
Father, we declare that every shop that is closed, every shop that is closed, Father, we declare they are opening, oh God.
Baba, tunatangaza kuwa duka lote ambalo limefungwa, maduka yote ambayo yamefungwa Baba, yanafunguliwa Baba, yanaenda kufunguliwa.
We declare they are going to be open, Master of the universe. That those who shifted, my Father, they will come back, Master of the universe.
Wale ambao wamehama Baba, wanarejea, wanarejea.
They will come back, my Father. We declare, oh God, that this land, Master of the universe,
Tunatangaza Baba kuwa mji huu Baba
Will not be the way it is, my Father.
Hautasalia vile Baba.
We declare, Master of the universe, and we collect all forces of darkness.
Tunatangaza Baba Muumbaji,
We collect all forces of darkness.
tunapoondoa nguvu zote za kuzimu, tunaunganisha nguvu zote za kuzimu, tunaunganisha nguvu zote za kuzimu ambazo zinaweza kuwa maeneo haya, ambayo yanafunga maeneo haya, tunaziondoa katika jina kuu la Yesu Kristo.
We collect all forces of darkness that may be limiting this land, my Father, that may be limiting this land, of God. We cast them away in the mighty name of Jesus Christ. We declare sanctification over this particular land, my Father, that this land is healed, this land is restored in the precious blood of Jesus Christ.
Tunazitangaza kwa damu ya Yesu. Huu mji umepona, huu mji umekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo.
Bwana, tunatangaza kufanikiwa kwa watu wako, tunatangaza kubarikiwa kwa watu wako.
Yes, God.
Wale wote ambao ni wagonjwa Bwana, tunatangaza unawaponya.
Yes, God.
Wale wote ambao wamelemewa na mizigo mizito, Bwana, wape pumziko.
Yes, God. Yes, God.
Kuna wale ambao wamelia kwa miaka Bwana, kuna wale ambao wameteseka, mfalme wa falme, kuna wale ambao wamekata tamaa, kuna wale ambao wamekata tamaa hata kwa ajili ya watoto wao.
Oh, yes. Yes, God. Yes, God.
Bwana, siku hii tunasimama katika mji huu, tunaita watoto wao kwa majina yao.
Oh, yes. Ndio Baba.
Watoto hawatakuwa kizuizi cha furaha kwa wazazi.
Ndio Baba. Ndio Baba.
Watoto hawatakuwa kizuizi cha maendeleo katika boma.
Yes, God. Yes, God.
Watoto hawatakuwa kizuizi
Yes, God.
katika ndoa, mfalme wa falme.
Yes, God.
Naomba kwa ajili ya ndoa katika mji huu, ya kwamba Bwana unarejesha ndoa zote zilizoharibika, ndoa zote zilizoingiwa na machafuko, ndoa zote zilizokosa tumaini,
Yes, God. Yes, God. Yes. Yes, God. Yes, God. Yes, God. Yes, God.
kwamba Bwana, mabibi na mabwana katika mji huu watafurahia ndoa, ya kwamba Bwana wale ambao hawajaoa wataoleka, ya kwamba wale ambao hawana tumaini watapata tumaini tena, wale ambao Bwana wameingia katika uraibu wa pombe, wa bangi na vyovyote vile, mfalme wa falme, ambavyo vinadhoofisha afya yao.
Yes, God. Ndio Baba. Ndio Baba. Ndio Baba. Yes,
Bwana, tunaomba ya kwamba ukawarejeshe na ukawasaidie katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Baba.
Bwana, tunakushukuru, tunaliinua jina lako. Asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya mtumishi wako.
Yes, God. Yes, God.
Bariki na ukaweze kumwinua. Na katika mji huu Bwana, tunanena baraka zako, tunanena neema zako, na tunaomba ya kwamba Bwana, pokea utukufu, pokea heshima katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, naomba na hata kuamini.
Ndio Baba. Ndio Baba. Amina.
Amen.
Amen.